Juma, mambo vipi?
Bwana safi, kwema kabisa.
Wema kabisa, issue zinakwenda.
Nashukuru Mungu.
Wana Msimbazi kule tunaona mambo sasa hivi ni moto kweli kweli, panga panga pangue imekuwa nyingi sana.
Ndio kama inavyoonekana. Panga pangua nyingi, lakini sasa bado hatujaona kupanga, tunaona kupangua. Tunasubiri tuone wanapokuja na mipango yao, tutaangalia ndo tunaweza tukapima tukazungumzia wanapanga na kupangua, wanapangua na kupanga. Sasa hizi tunaona tu wanapangua.
Sawa bana, turudi kwenye swala la Mohamed Zimbwe, swala ambalo tunaona mara baada ya kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sport Club limezua gumzo sana, na wengi wameibuka wakianza kusema kwamba Simba kwa sasa imekuwa na desturi ya kuwaacha wachezaji ambao wanaonekana bado wana nguvu. Watu wakachukulia mfano kwa Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, Moses Phiri na sasa imerudi tena kwa Mohamed Zimbwe. Hili kwako kama mchambuzi unaliona vipi?
Na mimi binafsi yangu naweza nikawa niko tofauti kidogo na mawazo ya watu wengi, hasa kinapokuja kwenye swala la kuondoa wachezaji na kuleta wengine. Mimi ninachokiona, kwa mfano ukija kwenye swala la Mohamed Hussein, mtazamo wangu kidogo unaweza ukawa tofauti. Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye amekaa Simba muda mrefu, ana takriban zaidi ya miaka 10 yuko pale. Sioni shida kwa wao Simba kusema kwamba wanafika mahala wanaachana naye. Mimi nafikiri busara ilikuwa ni kuachana naye katika nyakati hizo ambazo yeye akitoka pale anaweza kwenda sehemu nyingine na akapata nafasi, na klabu pia vile vile ikapata mchezaji mwingine ambaye atakayekuwa mzuri zaidi yake akatoa mchango wake kwenye klabu. Kwa mimi binafsi yangu naona ulikuwa ni wakati sahihi wa Simba wa kuachana na Mohamed Hussein.
Lakini wengi sasa wanahoji kwamba imekuwa ikiwacha wachezaji ambao bado wanaonekana performance yao iko juu, graph yao ya uchezaji inaonekana haishuki kila msimu. Mwisho wa siku wanaokuja kurithi zile nafasi hawafanyi kama kile waliowaacha.
Mimi bado nitaendelea kuwa tofauti na mawazo hayo kwa sababu moja, Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na mwenzie Shomari Kapombe nafikiri ndo alikuwa wamebaki wanatengeneza ile flame ya Simba ambayo ilikuwa inaonekana. Mtu akitazama tu anaona kulia atakuwepo Shomari Kapombe, kushoto atakuwa Mohamed Hussein. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji kuja na mfumo mwingine, kwa sababu kama umeweza kukaa na wachezaji zaidi ya misimu 7 8 wakakupatia mafanikio, ukafika mahala timu ile ikaonekana inatakiwa kutengenezwa upya, ni lazima ukubali kuua vimelea vya ile timu iliyokuwepo mwanzo. Kwa hiyo kitendo cha Simba kumuondoa Mohamed Hussein sio shida, shida nani unamleta. Mohamed Hussein kwa maoni yangu mimi ni mchezaji mzuri, lakini si mchezaji ambaye anaweza akakupatia energy zaidi ya ile ambayo tayari kashaitoa. Kwa hiyo kama umeshindwa kupata ubora wake Mohamed Hussein, usitegemee utaupata kesho, kesho kutwa. Ulikuwa unapaswa kuandaa mtu ambaye anaweza kuja kuchukua nafasi yake. Kama ulishindwa kuandaa mtu wa kuja kuchukua nafasi yake, watu wengi wamefeli, kila anayekuja anafeli, kila anayekuja anafeli, anaendelea kucheza yeye. Na wewe ukimtizama unaona ni mchezaji ambaye anatoka kuwa mchezaji wa dakika 90 anakwenda anapunguza dakika kila msimu. Tunamzungumzia Mohamed Hussein ambaye sasa hivi hawezi kucheza dakika 90. Anacheza angalau kipindi cha kwanza, cha pili akicheza dakika 10 tayari unamuona energy imepungua, ufanisi uwanjani haupo, anapaswa kupokezwa. Sasa kama inaonekana imeshindikana kabisa kupata mbadala wake akiwa pale, unapaswa kutafuta mbadala wake yeye akiwa hayupo pale. Unajua kwa nini watu wanaweza kushangaa kwa nini nasema hivyo? Mara nyingine kwa wachezaji wa Kiafrika inakuwa ngumu sana kupata mbadala wa mtu anapokuwepo ule mtu yupo, kulingana na kile alichokifanya kwenye klabu hiyo. Moja, mwalimu akija akiangalia grafu ya yule mtu, wasifu wake na muda ambao amekaa kwenye klabu. Mtu kama Mohamed Hussein anazungumzia kapteni, alafu amekaa muda mrefu kwenye timu. Hata walimu wanaokuja wanakuwa wanampa heshima yake kupitiliza. Kwa mfano mimi nimeangalia sana msimu ulioisha. Msimu ulioisha ilikuwa inajionyesha wazi kwamba Mohamed Hussein alikuwa amechoka. Alikuwa anahitajika mtu akwenda kukava nafasi yake. Simba alikuwa na Valentin Noma wanaye. Inawezekana Valentin Noma sio mchezaji mbaya, lakini kulingana na mazoea ya watu ndani ya klabu ya Simba wamezoea kumuona Mohamed Hussein akicheza pale. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia sana makosa ya Valentin Noma kuliko ni makosa na mapungufu anayoyaonesha Mohamed Hussein. Wakawa wanaendelea kuamini tu kwamba bora akicheza Mohamed tunakuwa salama. Lakini ukimwangalia Mohamed Hussein huyo huyo msimu ulioisha ni moja ya matatizo ambayo yameisababishia Simba kukosa mafanikio.
Nikisema hivyo watu watashangaa sana. Watu wanaiangalia tu timu, wanalalamika timu ilikuwa na mapungufu, timu ilikuwa inapungukiwa quality, wanasema hivyo, lakini wanashindwa kuelewa kwamba Simba moja ya matatizo yake ambayo aliwasababishia pia vile vile wafike pale walipo, ikiwemo na ukweli kwamba wana watu ambao wameshacheza muda mrefu, walikuwa wanahitaji wale watu aidha waanzie benchi au yani wawe ni viongozi wakiwa nje ya pichi, lakini wao bado waliendelea kuwategemea, na walikuwa sio kuwategemea, walikuwa wanahitaji watoe mchango wao mkubwa kuliko ni wale wanaokuja. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuibadilisha timu kama hutaki kushughulika na ile yani chanzo cha timu. Ubora wa Simba hata msimu ulioisha walikuwa bado wanawategemea wao mafulbeki wao kulia na kushoto, ndio watengeneze mashambulizi. Kwenye kiungo ulikuwa unapaona kabisa palikuwa pana shida. Kwa hiyo wapinzani walikuwa wanakutana na Simba walikuwa wanamaki, wanajua kabisa kwamba hapa tukitaka kutumia upande mzuri wa kwenda kutafuta matokeo dhidi ya Simba tutumie upande wa Mohamed Hussein, kwa sababu alikuwa tayari kashacheza muda mrefu, madhaifu yake yanaonekana, wapinzani wanamaki, wanajua kabisa. Kama utakumbuka mechi dhidi ya Azam, goli toka upande wa Mohamed Hussein, jinsi ambavyo mpira ule ulipigwa na ulichezwa, unaweza ukawasifu sana wachezaji wa Azam waliocheza combination ile, lakini pia unaona kuna mapungufu walikuwa wameyasoma kwamba Mohamed Hussein anapungukiwa, ameshapungukiwa energy na dakika zile zilizokuwepo alikuwa ameshachoka, ufanisi, umakini ulikuwa ushapotea. Kwa hiyo wakaweza kutumia nafasi ile na wakapata matokeo. Simba badala ya ushindi akapata sare. Angalia goli pia vile vile lilopatikana nani Babati pale ambalo alijifunga Chasambi, kama una kumbukumbu sawa sawa. Angalia ubavu gani ambao ulitoa lile goli. Ni ubavu ule ule wa kushoto wa Simba, wa kulia wa wapinzani. Japo unamuona kwamba watu wanaweza kusema Chasambi alijifunga, lakini hiyo inatokana na nini? Hiyo inatokana na ule upande wa kushoto wa Simba ulikuwa unakosa mawasiliano mazuri. Na tunacheza vipi? Dakika hizi tufanye nini? Ndio maana vitu kama vile vinatokea. Jaribu kuangalia matokeo mengi sana ambayo Simba wanayapoteza wakiwa nayo mkononi au game wanazopoteza. Chunguza sana upande wa kulia wa Simba na wa kushoto, upi ambao wapinzani wanautumia? Ulikuwa wanautumia zaidi ni upande wa kushoto. Mohamed Hussein ni mchezaji aina ya mchezaji ambaye anategemea kasi na ufiti wa mwili wake ili kuweza kutoa mchango kwenye kiwanjani. Kwa hiyo akishachoka, energy ile ikishaisha, hamna kitu tena. Yani ni lazima umtoe. Na kama ulikuwa umeona Fadlu kuna muda alikuwa analaumiwa, kwa nini unachelewa kufanya mabadiliko ya kumtoa Mohamed Hussein? Ukweli ni kwamba Mohamed Hussein alikuwa ameshachoka, umri wake na muda aliotumika. Kama kuna mchezaji ambaye wa Kitanzania mimi naweza kusema katumika ipasavyo, sio kwamba kutumika vibaya, katumika ipasavyo, manange Mungu kamjalia kuwa na afya na akacheza mechi nyingi. Sidhani kama kuna mtu anamzidi Mohamed Hussein katika wachezaji wa Kitanzania. Sasa ile nzuri na ni mbaya pia. Nzuri kwa maana kwamba umetumika, Mungu akupa afya, umetumika kwa muda mrefu, umeweza kupata manufaa kwa kutumika, lakini pia vile vile lazima unawahi kuchoka. Umemwona Shomari Kapombe? Mtu anaweza kukwambia bwana, ubavu wa kulia wa Simba pia vile Shomari ndo kachoka zaidi kuliko ni Mohamed Hussein. Bora Mohamed Hussein. Hao ni wachezaji wawili tofauti, japo wanacheza namba wote mafullback. Shomari Kapombe anacheza mpira sana kwenye kichwa. Yaani Shomari hahitaji kuwa fiti sana kiwanjani ili atoe ufanisi wake. Shomari Kapombe anacheza mpira sana kichwani, alafu ni mchezaji ambaye ukimtazama ni mmoja kati ya wachezaji wachache tuliojaliwa sisi kwenye ligi yetu ya Tanzania ambao wanaweza wakacheza combination nzuri, akawa na mawasiliano mazuri baina yake yeye na mchezaji anayecheza juu yake, au baina yake yeye na mchezaji anayecheza chini ya kiungo cha chini. Angalia sana kwa nini watu wakikutana na Simba wanakuwa mara chache sana kutumia ubavu wa Shomari Kapombe, kwa sababu ule upande unaonekana uko well organized, una mawasiliano, sio? Umeelewa vizuri? Una mawasiliano kulingana na akili ya Shomari ya anayoitumia katika anapokuwa yuko kiwanjani. Shomari hategemei nguvu, sijui umeelewa vizuri, hategemei fitness sana. Kichwa chake ndo kinafanya kazi zaidi uwanjani, yani mpira uko kwenye ubongo wake. Mohamed Hussein mpira uko kwenye fitness, kasi, sijui umeelewa vizuri, overlappings anazozifanya, sijui umeelewa vizuri. Hata kwenye kuzuia Mohamed Hussein toka kipindi hicho ndo anaanza, alikuwa sio mzuiaji mzuri, bali kasi yake anapokuwa anarudi kuja kuzuia Kasi alikuwa anaitumia mara nyingi, wapinzani alikuwa anawawini kwa kasi tu. Lakini kwa sababu Mohamed Hussein kaishachoka na nguvu zile zimeshaisha mwilini, sasa ukimwangalia Mohamed Hussein alikuwa na mapungufu. Simba alikuwa anahitaji kutafuta mbadala wake toka akiwa bado yupo. Sasa tunarudi kwa nini Mohamed Hussein